Miaka 7 iliyopita Benta Akoth alijawa na furaha isiyo na kifani baada ya kujifungua katika hospitali ya wilaya ya Kisumu. Lakini furaha hiyo iliyeyuka mara tu alipoambiwa na muuguzi hospitalini kuwa mwanawe alizaliwa bila pua.
General Hospital. Hapo ndio nilizaa yeye. Sasa tumekaa hapo kwa dakika chache baada ya kuzaa yeye, halafu tukatolewa hapo tuka transfer kwa hospitali nyingine inaitwa Provincial Hospital, yani Russia. Tukakaa hapo karibu mwezi moja hivi tukiwa huko ICU.
Mtoto huyu wa umri wa miaka 7 anaishi maisha magumu kwani hawezi kupumua vizuri na anahitaji kupelekwa hospitalini ili kufanyiwa upasuaji.
Sheka sheka dumbele kadumbele. Sheka sheka.
Ni hali hii ndiyo imemfanya kukosa kupiga hatua kimasomo kwani licha ya umri wake angali katika shule ya chekechea. Mama yake anasema hana uwezo wa kumudu gharama ya matibabu. Kulingana na Benta, majirani wamekuwa wakimnyanyapaa mwanawe kwa kuhusisha ulemavu wake na imani za kishirikina.
Wengine wanamtuzi ati huyu mtoto, wanamwambia huyu mtoto hana pua, wengine wanamchuna chuna hivi. Yaani wakimwangalia wanaona kama sio mtoto wa kawaida.
Shuleni nako iliwachukua muda wanafunzi wenzake kumzoea na walimu walifanya kazi ya ziada kumfanya Phenton aonekane mtu wa kawaida machoni mwa wenzake.
Wakati alikuwa ameletwa, mzazi wake alikuwa na uoga juu alikuwa anadhani watoto watamchekelea, lakini siku hapo mwanzoni watoto walikuwa wanamchekelea, na vile niliongea na watoto siku hizi wamemzoea.
Mwalimu wake wa chekechea anasema kuwa Phenton ana uwezo mzuri darasani, ila tatizo la kupumua ndilo linalomnyima raha mtoto huyu. Na sasa mama yake anapaza sauti yake kwa wasamaria wema kumchangia mtoto wake fedha ili akafanyiwe upasuaji angalau awe katika hali nzuri sawa na watoto wengine. Mbashiru Katare, QTV.